Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu 9 wamekufa na wengine wengi hawajulikani walipo katika ajali ya boti kisiwani Pemba nchini Tanzania. Sehemu ya kwanza ya ripoti ya awamu tatu juu ya ufisadi wa serikali Afrika Kusini wakati wa uongozi wa aliyekuwa Rais Jacob Zuma yatolewa. Kuongezeka kwa bei ya petroli kwasababisha maandamano makubwa Kazakhstan ikiwa siku ya pili, huku waandamanaji wakivamia ofisi ya meya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu 10 wamefariki dunia na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya ajali ya boti kisiwani Pemba nchini Tanzania. Watu 15 waliokolewa baada ya tukio hilo jana jioni. Boti hiyo ilikuwa ikielekea kisiwa cha Panza ikitokea Pemba, ndipo ajali ilipotokea. Ni watu 6 pekee ambao wameokolewa wakiwa hai na wakipatiwa matibabu, ambapo mpaka sasa haijabainika ni watu wangapi waliokuwemo ndani yake. Mwandishi wetu Egan Sala ametuandalia taarifa ifuatayo.
Unachokiona nyuma yangu mpaka saa hii ni familia hii imeketi ikiomboleza, ikimkumbuka mpendwa wao kwa namna moja ama nyingine, mpendwa ambaye tayari wamempumzisha kwenye makao yake ya milele. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa watu ambao walikuwa wameabiri kwenye chombo hicho ambacho kilipata ajali na kupelekea madhila haya kutokea.
Katika watu ambao walizama na kile chombo, kuna mmoja alikuwa na chupa ya chai. Kwa vile ile chupa mimi nikaangalia nikasema hii chupa inaweza kunisaidia. Nikaifuata ile chupa nikakamata, ikawa kama boya vile. Ikawa imenisaidia saidia na kwenda zangu mbele, mkono mmoja nimekamata chupa, upande mmoja na kwenda nayo kidogo kidogo dogo. Kwa hiyo nilienda mpaka nikafika pahali huyu marehemu wetu huyu ambaye tunamuongelea sasa hivi akawa yupo nyuma yangu, akaniambia mjomba, mimi tayari nishachoka, siwezi tena kwenda mbele. Nikamwambia jisaidie kwa sababu mimi mwenyewe sina uwezo wa kukusaidia. Mjomba, nimechoka mie. Akawa ananiambia kwa makelele, mjomba nishachoka mie, mjomba mie nakufa. Nikamwambia jisaidie tu hivyo kwa sababu mimi sina uwezo tena kukusaidia. Na wakati huo watu wengi kila mmoja angalia yeye mwenyewe tukujiokoa mwenyewe, sio kumuokoa mwenzake, kwa sababu hakuna tena hakuna ambaye aliogelea akiwa na nguvu za kumsaidia mwingine, ni yeye mwenyewe tu. Basi mjomba, nimechoka, nimechoka. Nikamwambia angalia huku nyuma kuna hii tenki ya mafuta ambayo hichi chombo kilichopata ajali. Hii tenki ipo juu, watu wamekamata watu watatu. Jisaidie ufike mpaka pale ili ukaweze kujiokoa na wewe. Lakini akakimbilia pale akashindwa, hakufika. Kutoka hapo ndo akapotea, sikumuona tena. Kwa sababu kile chombo kiliingia watu wa karibu wengi ambao ni watu wa mazingira yangu ambao nilikuwa nafahamu. Kwa hiyo watu walioingia kwenye chombo hakuzidi 30. Ila kile chombo kilishaonesha kwa kilianza kuleta mashaka mapema kwa sababu ile mashine ilizimika mara mbili. Lakini watu hawakuwa wengi kihivyo. Lakini wakati tunaanza ile safari kuona kijiupepo kidogo kwa kinaingiza ingiza maji kwa pembeni. Sasa yule bwana, na kwa sababu chombo nani mashine yake ilionekana kwamba ilikuwa na tatizo, kwa hiyo akawa alishindwa kucontrol ule upepo. Lakini boti haikuwa na watu wanaofika 40, sio kweli. Watu waliokuwa kwenye chombo hawazidi 30.
Kutoka hapa Chokocho Chamboni, kisiwani Pemba, mimi ni Egan Sala, BBC, Dira ya Dunia.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amekitetea chama chake cha PTI baada ya tume ya uchaguzi kukituhumu kupokea fedha kwa njia haramu. Ripoti ya tume hiyo inadai chama hicho kilipewa fedha na raia na makampuni ya kigeni. Kiliripoti kupata pesa pungufu na uhalisia na kuficha akaunti zake kadhaa za benki. Kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Imran Khan alitoa wito wa upinzani nao uchunguzwe vivyo hivyo.
Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amelaani vikwazo vilivyotolewa dhidi ya Eritrea alipokamilisha ziara yake nchini humo kama sehemu ya ziara yake barani Afrika. Wang Yi aliyefanya mazungumzo na rais wa Eritrea Isaias Afwerki alimwalika China kuimarisha ushirikiano wao wa kimkakati. Wang Yi sasa yupo nchini Kenya kabla ya kuelekea visiwa vya Komoro. Katika mashindano ya mataifa ya Afrika yanayotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki, asilimia 80 tu ya mashabiki ndio wataruhusiwa viwanjani wakati wenyeji Cameroon wanacheza, na asilimia 60 kwa mechi zitakazojumuisha timu za mataifa mengine. Mashabiki wote watatakiwa wawe wamepata chanjo na matokeo ya vipimo yaonyeshe kuwa hawana maambukizi. Tayari baadhi ya timu zina wachezaji ambao wamepatikana na maambukizi ya COVID. Tume ya uchaguzi ya Afrika Kusini juu ya shutuma za ufisadi na udanganyifu unaofanywa katika sekta ya umma ilitoa sehemu ya kwanza ya ripoti yake siku ya Jumanne. Shutuma hizo zimehubika siasa za Afrika Kusini kwa miaka mingi, hasa kwamba rais wa zamani Jacob Zuma aliwaruhusu washirika wake wa karibu, familia Gupta, kuiba mali za taifa na kuingilia kati sera za nchi. Sehemu ya kwanza aliyopewa Rais Cyril Ramaphosa jana ina kurasa 100 kadhaa za maelezo, lakini matokeo ya uchunguzi huo yamebainisha wazi kuwa hujuma imefanyika. Na sasa basi naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini Isaac Homo akiwa jijini Johannesburg. Karibu sana Isaac. Kwanza kwa kifupi tu, ni jambo la kawaida kwa chama tawala kuanza kuchunguza utawala uliopita?
Kusema kweli, uchunguzi huu haukuanza na chama tawala, bali ilikuwa amri ya Public Protector. Public Protector ni kitengo kimoja cha serikali ambacho hakianguki chini ya dola, ambapo katika tume hiyo ama taasisi hiyo wana uwezo wa kuja kuangalia mwenendo wa serikali na kuja kutoa amri ama kuja kuamuru kwamba huo mwenendo uje kuchunguzwa. Sasa kusema kweli, hii si jambo la serikali, bali ni jambo la sekta ya sheria, Public Protector.
Naam, madai mazito ukiangalia kwa kifupi tu, ambapo ukiperuzi peruzi hilo jina state capture, yani kuhujumu serikali, zaidi naona ni tuhuma za wafanyabiashara wa familia Gupta ambao wamefanya ubadhirifu wa mali za umma inavyodaiwa. Imezungumziwa kwa mapana zaidi.
Kusema kweli, jambo la state capture ni jambo ambapo hata kwenye sheria hamna sheria ya state capture. Hilo ni jambo la kuchekesha. State capture anasema ni si kuhujumu serikali, bali kuteka serikali na kuifanya kwamba ikufanyie wewe kazi. Sasa katika hilo suala la state capture ni kwamba kulitokea wasiwasi ama kutokea hisia kwamba familia ya Gupta ilikuwa karibu mno na rais wa zamani, rais mstaafu Bwana Zuma, na kwa hivyo kuja kutoa amri kwamba mwenendo wao uchunguzwe, na ndio hapo kwamba wamekuja kuwa na hiyo tume uchunguzi na kuja kuita watu ambao waje kutoa ushahidi wao kusema kwamba wao walikuwa wanaamriwa katika kuja kufanya shughuli ama kuja kupendelea hiyo familia ya Gupta. Lakini ukiangalia sheria haswa, hakuna sheria ambayo inazungumzia kosa la state capture. Sasa ndio hapo nakuja kuona kutokana na huo ushahidi ni kwamba sasa itakwenda kwenye tume ya uchunguzi kuja kuangalia kwamba kweli kumetokea hujuma katika hayo masuala.
Naam. Aliyekuwa Rais Zuma inasema kwenye ripoti kwamba alikataa kuhojiwa na tume hiyo. Kwa nini alikataa na wakati ripoti ilikuwa ina bila shaka ina nia njema, sio? Nataka kuonyesha uwazi.
Unajua, sasa mimi sitazungumza kwa ajili ya Zuma, lakini nitazungumza kutokana na mazungumzo ambayo yanatokea. Kuna wababe wa watu waliobobea katika mambo ya sheria wanakuja kwingine kumuunga mkono Zuma ama la. Kusema kweli, Zuma aliitwa katika hiyo tume ya state capture na alifikishwa na alifika mbele ya Jaji Zondo na kuja kujibu maswala, ila tu sasa hivi kwa mara ya pili aliitwa aje kujibu tuhuma dhidi yake.
Sasa hapo ndio yeye alipokataa kusema kwamba mimi nimeshaitwa na nimeshakuja kuulizwa na nimeshakuja kujieleza. Sasa kwa mara ya pili naitwa kufanyaje? Ndio hapo alikuja kukataa. Sasa jambo lingine ni kwamba katika swala hili watu wanasema kwamba kuna mambo ya kisheria ambayo hayaendi vizuri, hayaelewani vizuri, kusema kwamba hii inakuwa kama ni si mahakama ama si uchunguzi, bali wanasema ni jambo la kutafuta makosa. Yaani kwamba vile unampekua mtu, kosa hujaliona, lakini unampekua mtu kutafuta makosa, ndio hapo unakuja kusema kwamba huyu mtu alikuwa anafanya kazi katika hali ya magendo. Sasa hiyo ndio swala ambalo
Lakini Isaac, si ndo kazi ya ripoti yenyewe, si ilikuwa inafanya uchunguzi?
inafanya uchunguzi, lakini inafanya uchunguzi kutokana na hisia. Si mimi nasema hivyo, hiyo ndio wanasheria wanasema kwamba unakuja kuona kwamba kuna labda kuna upotevu. Sasa wewe unakuja kutafuta sababu, yani wanasema kwa Kiingereza fishing for a case. Sasa hilo jambo si mie, wanasheria hao wanasema kwamba hilo jambo lazima litakuja kuangaliwa na lazima liende mbele.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala au siasa za Afrika Kusini, Isaac Ohomo. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Rais wa Marekani Joe Biden amesema hakuna sababu yoyote kwa Wamarekani wasio wamechanjwa baada ya nchi hiyo kuwa na idadi kubwa ya maambukizi mapya duniani ya COVID kwa siku moja. Siku ya Jumanne, zaidi ya milioni 1 wamekutwa na COVID, lakini Bwana Biden anasisitiza kwamba watu wengi waliolazwa hospitali na wale waliofariki dunia walikuwa hawakupata chanjo.
We have in hand all the vaccines we need.
Tuna chanjo tunazohitaji ili kila Mmarekani aweze kupata chanjo kamili, ikiwemo chanjo ya ziada.
Every American fully vaccinated, including the booster shot.
Hivyo hakuna sababu yoyote ya mtu kuwa asipate chanjo.
No excuse. No excuse for anyone to be unvaccinated.
Maambukizi haya yanaendelea kutokana na wale ambao hawakupata chanjo.
This continues to be a pandemic of the unvaccinated.
Nchi zote barani Ulaya zimekuwa zikitoa taarifa ya ongezeko la maambukizi wakati virusi vya Omicron vikizidi kuenea kote barani humo. Nchini Ufaransa, Rais Macron amesema anataka kuweka hali kuwa ngumu kwa wale ambao hawakupata chanjo kwa kuzuia baadhi ya harakati za kijamii. Na serikali ya Italia huenda leo ikatangaza masharti makali ikiwa ni pamoja na wafanyakazi kulazimishwa kupata chanjo. Hapa Uingereza, maambukizi mapya yanaendelea kuongezeka kwa haraka mno. Jana iliripotiwa zaidi ya maambukizi 220,000 yaliandikishwa. Lakini Waziri Mkuu Boris Johnson ameamua asitangaze vikwazo zaidi. Amesema England ina uwezo wa kuzuia wimbi la Omicron kwa kutumia chanjo ya kuongezea kinga pamoja na masharti ambayo yalitangazwa kabla ya Krismasi. Huko Hong Kong, watu wanahimizwa kupimwa baada ya kutangazwa kwamba virusi vya Omicron vimegunduliwa. Masharti mapya makali yametangazwa ikiwa ni pamoja na kuzuia safari za ndege kutoka mataifa 8, miongoni mwao ikiwa ni India, Uingereza na Marekani. Migahawa pia italazimika kufungwa saa 12 jioni na baa, vituo vya michezo na vile vya burudani kamwe havitafunguliwa. China imejidhatiti vilivyo kuendelea na juhudi katika kukabiliana na mkakati wake juu ya ugonjwa wa COVID, kwani watu wa mji mzima wamewekewa amri ya kuwataka wabaki nyumbani baada ya kupatikana watu watatu tu wenye dalili za ugonjwa huo. Wakazi wa mji wa Yuzhou wenye idadi ya watu milioni 1.2 hawaruhusiwi kutoka nyumbani. Maduka ya chakula ndiyo yanaruhusiwa kuwa wazi na ni wafanyakazi wanaohusika kutoa kinga ya maambukizi ya korona ndio wanaoruhusiwa kutoka nje. Katika mji mwingine wa Xi'an wenye watu milioni 13 umekuwa chini ya amri ya watu kujifungia kwa kipindi cha wiki mbili. Waziri Hamsin anatuarifu zaidi.
在河南禹州，昨天深夜，当地发布通告，2号 在核酸检 测中发现2名无症状感染者，决定 全市 交通网络 暂停营运，中小 学校和教育培训机构暂 停线下教学活动，全域所有人员 只 进不出，外地 返杭人员 需提前报备，原则上一律劝返。
Hii ni hatua iliyovuka mpaka hata kwa viwango vya China. Mji mzima umefungwa kwa sababu ya watu watatu tu walioambukizwa na hawana dalili za ugonjwa. Bango hili linasema hakuna anayeruhusiwa kuondoka katika mji huu. Hivi sasa zaidi ya watu milioni 1 wamejifungia majumbani katika mji wa Yuzhou, ishara kwamba China ina mikakati ya kukabiliana na COVID.
禹州市3 地调整 为封3 地区。
Hainishughulishi kufanya kipimo cha COVID hata usiku wa manane. Hii ni kwa sababu ya usalama wetu wenyewe.
Zaidi ya kilomita 480 kutoka Yuzhou ni mji wa Chiang ambako watu milioni 13 wamefungiwa kabla ya sherehe za Krismasi. Kile kilichoanza wiki mbili zilizopita ambapo maafisa wa kijeshi walifunga njia usiku, sasa hayo ndio matokeo yake. Baadhi ya watu waliowekewa marufuku ya kutotoka katika nyumba zao wamelazimika kubadilishana bidhaa, kwa mfano sigara ili wapate mboga na bidhaa nyingine ili wapate taulo za hedhi. Hali ilivyo ni masharti makali na utekelezaji bila huruma. Hizi ni sehemu za hatua ambazo China imechukua. Mwezi uliopita tu, katika baadhi ya miji watu waliosemekana kueneza COVID waliwekwa hadharani. Kuwa na idadi ndogo ya maambukizi ni muhimu zaidi kwa China wakati huu hasa wanapojiandaa kwa mashindano ya Olimpiki. Michezo hiyo ya majira ya baridi yanatarajiwa mwezi ujao. Rais Xi Jinping alifika kutizama maandalizi ya mwisho Jumanne, akiwa anatarajia kurudi tena kwa muhula wa tatu madarakani. Anachohitaji ni mashindano mazuri na kumaliza kabisa maambukizi ya COVID. Wazir Khamsin, BBC.
Waandamanaji wanaoipinga serikali katika mji mkubwa wa Kazakhstan, Almaty, wameishambulia ofisi ya meya katika siku ya pili ya maandamano makubwa nchini kote yaliyosababishwa na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Mamia ya watu waliendelea kuandamana licha kutangazwa hali ya dharura mjini Almaty na kuvunjwa kwa serikali na Rais Kassym-Jomart Tokayev. Majeshi ya usalama yamefyatua mabomu ya kutolea machozi na maguruneti ili kuwatawanya waandamanaji. Waandamanaji wamekasirishwa na kuondolewa kwa kikomo cha bei ya mafuta ya magari. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mitaa ya Almaty kwa kawaida haionekani kama hivi. Maelfu ya waandamanaji wamekasirishwa na kupanda kwa bei katikati ya mji mkubwa kabisa nchini Kazakhstan. Katika nchi ambamo maandamano hayana uhalali, waandamanaji kwa kawaida hawavamii ofisi ya meya, lakini hivyo ndivyo hasa watu hawa wanachofanya. Mamlaka zilichukua hatua haraka. Polisi walichukua hatua na kuwaondoa waandamanaji kutoka medani kuu kwa mabomu ya kutolea machozi na maguruneti. Maandamano yalianzia katika majimbo. Hapa Mangistau, waandamanaji waliandamana barabarani baada ya mamlaka kuondosha kikomo cha bei ya mafuta ya magari na kusababisha bei kupanda. Tangu wakati huo, maandamano makubwa yamefanyika katika miji kadhaa mikubwa na midogo. Huduma za mitandao ya jamii zimeathirika nchini. Rais alitoa onyo kwa njia ya television.
Призывы атаковать служебные помещения гражданских и военных ведомств являются абсолютно незаконными.
Mwito wa kuishambulia serikali na majengo ya kijeshi umetolewa kinyume cha sheria. Hili ni tendo la jinai linaloweza kuadhibiwa.
Это преступление, за которым может последовать наказание.
Serikali haitoanguka, lakini tunataka kuaminiana na kuzungumza badala ya kufarakana.
Власть не падет, но нам нужен не конфликт.
Lakini inaelekea hatujafikia wakati wa kuaminiana, ingawa rais sasa ameiamrisha serikali kusawazisha bei ya mafuta na bidhaa nyinginezo muhimu. Kuongezeka kwa bei ya mafuta kunaelekea kuna athiri gharama ya chakula ambacho tayari bei zake zilikuwa zimeongezeka sana tangu kusambaa kwa maambukizi ya korona. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Vijana wa kike wa shule nchini Afghanistan wameiambia BBC namna wanavyoendelea kukata tamaa kutokana na kutoruhusiwa kwenda shule kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu baada ya Taliban kuchukua madaraka. Serikali ya Taliban imewaamrisha wavulana kurejea shuleni mwezi Septemba, lakini wasichana hawakuambiwa lolote. Suluma Kasim ana taarifa hii.
Mafunzo yamesitishwa kwa wakati ufaao hapa. Kwenye ubao ni maandishi ya somo la fizikia ambalo ni wazi hawatomaliza kulisoma. Hivi ndivyo alivyo kwa wasichana wengi wa shule za sekondari tangu Taliban walipochukua madaraka. Ni hali inayowatatiza sana.
Tumezungumza na walimu na wasichana kadhaa katika thuluthi ya majimbo nchini Afghanistan kutaka kufahamu jinsi maisha yao yalivyobadilika.
Nina umri wa miaka 16. Kutokana na kutoweza kusoma ni kama adhabu ya kifo. Nilitaka kuwa daktari, lakini sasa sina matumaini tena. Siku hizi sifanyi lolote.
Nina umri wa miaka 17. Kila nikiona nguo zangu, vitabu vyangu vimekaa tu kwenye kabati langu bila kutumia, inanikasirisha sana. Nilikuwa nataka kuwa mkunga, lakini siku hizi nimekaa tu.
Lakini shule hazikufungwa katika maeneo yote. Licha ya marufuku, mikoa michache masomo yameanza. Mji wa kaskazini wa Mazar Sharif ni mojawapo ya maeneo machache ambayo wasichana wanaruhusiwa kwenda shule.
Hali sio kama vile ilivyokuwa awali. Makundi ya wapiganaji wa Taliban wakiwa na bunduki wanaandama wasichana wa shule mabarabarani na kutuambia tuhakikishe kwamba nywele na midomo yetu haionekani. Kutokana na hili, thuluthi moja ya wanafunzi wa darasa letu wameacha kuja shule.
Wataliban wanasema hawataki kuwazuia wasichana wasipate elimu, wanasubiri kile walichokitaja kuwa ni mazingira salama. Wakati huo huo, wanashangaa kwamba bado kuna shule za wasichana ambazo zinatoa mafunzo.
Hatujawapa ruhusa ya kufungua shule na hatukuwaambia wanajeshi wetu kuwasimamisha wasichana kwa nguvu katika baadhi ya majimbo, lakini katika sera yetu hatujamruhusu yeyote rasmi.
Mashirika kutoa misaada yameonya kwamba mamilioni ya watoto wanaishi na njaa Afghanistan. Kufungwa kwa shule ni mojawapo tu ya matatizo mengi wanayokabili wasichana. Mkuu mmoja wa shule ametuambia wengi wa wanafunzi wake hawatanusurika wakati wa majira ya baridi. Suluma Kasim, BBC.
Utafiti mpya hapo Uingereza unathibitisha kwamba vijana ambao wazazi wao huvuta sigara mara 4 zaidi ya wenzao huenda wakajipata pia katika tabia hiyo ya uvutaji sigara. Madaktari wanawahimiza wazazi na watu wengine wanaohusika katika malezi kuiacha tabia hiyo. Katika filamu mpya iliyotolewa na Huduma ya Taifa ya Afya hapa Uingereza, wataalamu wa afya wamegundua uhusiano kati ya watu wazima wanaovuta sigara na watoto ambao hatimaye huiga tabia hiyo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Watoto wetu hututizama zaidi tunachokifanya. Kwa hiyo tukiwaambia msivute sigara na sisi wenyewe tunavuta, tabia yetu itawaathiri zaidi.
Filamu mpya iliyoelekezwa kwa wazazi wanaovuta sigara.
Na kwa nini basi inaonekana watoto huiga tabia za watu wazima walio karibu nao?
Licha ya idadi ya wanaovuta sigara kupungua katika miaka 50 iliyopita, mtu mmoja kwa kila watu 8 nchini Uingereza huvuta sigara. Na utafiti mpya unaonyesha kwamba vijana ambao wazazi wao au walezi wanavuta sigara, basi mara 4 zaidi wamo katika hatari ya kuanza kuvuta sigara.
Kuvuta sigara ni tabia, inaweza kurithiwa kutoka familia moja hadi nyingine. Kwa hiyo, njia moja kuwahimiza wazazi kuacha kuvuta sigara ni kutambua kwamba wakiacha, basi wanapunguza hatari ya watoto wao pia kuanza kuvuta sigara.
Sigara za elektroniki zinafikiriwa kuwa ni salama zaidi, lakini nyingi bado zina nikotini ambayo inaweza kuwa ni uraibu.
Ikiwa unataka kuacha uvutaji sigara kwa maslahi ya familia yako, basi hauko peke yako.
Wanaoendesha kampeni wanaelezea kwamba hili linaweza kuwa azimio zuri la kuukaribisha mwaka mpya. Alex Mureithi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.